The family of the late Samson Tali, former Kabras South Ward MCA, was forced to conclude his burial in Shilongo, Malava before eulogies were concluded due to political tensions. The funeral turned into a political clash as leaders including Governor Fernandez Barasa, Senator Boni Khalwale, Woman Representative Elsie Muhanda, and former Senator Cleophas Malala exchanged accusations.
Mambo ya siasa tulimaliza 2022. Sasa hizi ni wakati wa maendeleo. Tuweze kufanya maendeleo ili watu wetu waweze kufaidika, sawa sawa. Na mwisho, sisi kama vijana wa hapa nataka tufanye kazi bila kutumiwa propaganda. Vijana wasitumiwe vibaya. Viongozi wamekuwa hapa, wameongea na wakaenda.
You can carry as many security people as you want. You can carry as many hecklers as you want. But I will not stop saying that Barasa lazima ufanye kazi, uweke dawa katika hospitali zetu.
Hawa viongozi watatu, nyinyi mkipigana nyinyi wote, hawa wananchi ndio wanaumia. Mimi ningependa Senator Khalwale, wewe ndio unaleta pesa kutoka huko national government ikikuja hapa chini. Nataka ukuwe unaambia Kakamega, mbona pesa ya miezi 3 haijakuja kwa county iendelee kufanya kazi. Mama Elsie, umeacha kazi yako ya kukuwa woman representative. Watoto wetu wasichana wanauliwa, watoto wetu wasichana wanakosa kwenda shule. Umesahau kazi yako ya woman rep, unakuja unataka kutafuta kiti cha ugavana.